Yake yote na amri zake,
Yake yote. Sikiliza, maagizo yake yote, na amri zake,
ndio yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia, zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia, zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Amen.
Anza, endelea.
Anaendelea kusema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Anasemaje? Utalaaniwa mjini na kibande, utalaaniwa Kigoma mjini, utalaaniwa Kibande, utalaaniwa Bwelanka, utalaaniwa na mashambani kwako, kwa sababu hujaisikia sauti ya Bwana na maagizo yake yote.
Ehe, ndio, ndio kabisa, sauti ya Bwana. Ndio,
Bwana amekwambia aaminie na kubatizwa ataokoka.
ndio,
Wewe unaitwa Mkristo hujabatizwa, unaitwa Mkristo hujaamini, kwa sababu anayeamini anaachaga dhambi, anayeamini anaachaga tu pombe, anayeamini anaachaga michepuko, anayeamini anaachaga nyumba ndogo.
ndio, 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 ndio,
Wewe unaitwa mwamini, lakini bado unatu michepuko, bado unatuilizi kwa pani, bado naona roga watu kama nilivyosimulia, alafu nasema naenda mbinguni, naenda mbingu ya nani?
ndio, ndio, ndio. Ya nani?
Napasua mawimbi, mawimbi ya nani?
Ndio, ya nani?
Utapasua labda blanketi, labda blanketi ndio utapasua, sio mawingu.
Ni sahihi kabisa. Yeah.
Anasemaje? Endelea pale mbele. Utalaaniwa mjini na mashambani.
Aha, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ndio, litalaaniwa
Endelea. Litalaaniwa kapu lako la kufanya nini?
kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Na chombo chako cha kukandia.
Yes, utalaaniwa.
Mtumishi, soma vizuri lakini vipi?
Ndio, 18.
Nasemaje?
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Utalaaniwa kwanza kapu lako na chombo chako cha kukandia. Maana yake ni chombo cha kukandia. Yaani unafanya biashara pesa uzioni.
Ndio,
Unafanya biashara lakini hela huoni. Kuna vichuma ulete kwa sababu umelaaniwa.
ndio kabisa,
Umemkataa Yesu. Ni kweli ni mwanadini, unasali kila Jumapili, lakini mambo hayaendi.
ndio, hayaendi,
Unalima shamba la kupata gunia 30, unapata 15.
unapata nne.
Na mbolea umeweka.
Ndio, ndio,
Kumbe kuna kachai kamoja kanapita kanakanyaga shamba lako.
ndio,
Unasema jamani, mahindi yaliharibika. Hayakuharibika, ni laana.
hayakuwa ni laana, umelaaniwa
Umelaaniwa kwa sababu hutaki kusikia sauti ya Mungu.
kabisa.
Mungu anatuma watumishi wake, anaingilia hapa, anatokea hapa. Kwa nini usikii?
Kwa nini?
Naongea na wewe. Kwa nini umeziba masikio wewe mama?
Kwa nini
Kwa nini hutaki kusikia wewe baba?
hutaki?
Kwa nini umekuwa mgumu na ng'ang'ania dini haikufa msalabani hiyo?
Ndio
Hiyo dini haikupeleki popote.
kabisa,
Mimi nina dini yangu. Dini haina thamani mbele za Mungu wewe.
ndio.
Yanasemaje? Utalaniwa uzao?
Aha, anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Utalaniwa. Uzao wa tumbo lako, watoto watakuwa laana.
Ndio kabisa, ndio, ndio,
Watoto watalaaniwa. Ndio hii unaona hivi, sikiliza. Unazaa watoto hawalelewi, hawaleleki.
ndio.
Yaani mtoto unamzaa, babu narudi saa 5, mtoto narudi saa 4.
Ehe,
Babu una mchepuko, mtoto naye anaye.
ehe,
Watoto nao watoto, yani watoto wanazaa nyumbani.
ndio, ni laana kabisa.
Hiyo ni laana. Ni laana. Unanielewa lakini?
Tunakuelewa, tunakuelewa, umelaaniwa.
Unanielewa? Uzao tumbo umelaaniwa. Unasomesha katoto kwa shule za gharama, alafu katoto kanakuwa shoga.
Ehe, shoga, ndio
Kanakuwa shoga. Katoto kanakuwa kalawiti.
kabisa, za gharama.
Umekapeka shule za gharama. Kanarudi kanaongea na Kiingereza. You know my daddy, I'm from school there.
Ehe, yes, yes, no.
I have my husband.
Ehe,
Kanakosema I have my husband, alafu hapo hapo ni ka kiume.
ehe,
Kanasema nina mume wangu, alafu ni ka kiume.
eh,
Leo hii wanaume wanaolewa.
wanaolewa
Hivi unanielewa? Lakini wewe laana, uzao wa tumbo unalaaniwa.
na kuelewa laana hiyo, ndio Sasa kabisa.
Binti anasema I have got my wife. Binti ameoa.
Binti ana
Anasema nina mke wangu.
ndio
Hiyo ndo dunia yenye laana, kwa sababu watu hawamtaki Yesu, wanataka dini zao, wanaendelea na dini na Yesu amemkataa.
laana, hawamtaki Yesu, dini zao na katiba zao.
Ndio maana uzao tumbo unalaaniwa.
Yes, unalaaniwa.
Pamoja na kwamba ni mzee wewe, pamoja na kwamba ni katibu wa kanisa wewe, lakini angalia mtoto wako wa kiume yule, angalia mtoto wako wa kike, ni kwa sababu ya laana.
Ehe, eh, ndio laana.
Leo Bwana amekuja.
Watoto wa kiume wanalala na wazungu, wanafanya ulawiti, wanapewa pesa.
Ndio. Ndio. Ulawiti. Ndio.
Ni matajiri kwa sababu wanafanya ulawiti.
Ndio.
Leo kizazi, uzao wa tumbo umelaniwa kwa sababu watu hawataki neno, watu hawataki Mungu.
Umelemawa. Ndio. Hawamtaki Yesu.
Yaani wanataka aje mtu hapa anaanze pokea, pokea, au nije na udongo, watu wachote udongo ndo wanafurahia, lakini neno la Mungu hawataki.
Magari. Ndio. Ndio. Hawataki.
Sio, unanielewa? Lakini anasema utalaniwa nini sasa?
Na kuelewa mtumishi wa Bwana. Aha, anasema utalaniwa uzao wa tumbo lako
Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
na uzao wa nchi yako. Aha. Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Maongeo ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ehe. Utalaaniwa,
Sogeza ile speaker hivi, sogeza speaker na napata shida.
utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa. Yaani kuna watu wakiingia nyumbani kwako ni laana.
Ndio.
Kuna watu wakiingia nyumbani ni laana.
Ndio.
Unakaribisha mtu, akishatoka mnaanza kupigana na mme wako, mnaanza kupigana na watoto wako, kwa sababu ameingia mwenye laana.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Sio kila mtu anaingia nyumbani kwako anakuja na baraka. Kuna watu ukikaribisha nyumbani kwako unakaribisha baraka, na kuna watu unakaribisha laana.
Ndio. Laana.
Hivyo unanielewa ndugu?
Na kuelewa mtumishi.
Kwa hiyo Biblia inasema utalaaniwa uingiapo na utokapo.
Na he.
Umesoma shule, umemaliza chuo kikuu, kila unapoingia kuomba kazi, naomba kazi yaani aliye na laana akifika wanasema tutakuita, ile bahasha wanaiweka, alafu baada ya kuiweka wanaitupia kwenye dustbin, wanafikiri ni uchafu. Kwa nini? Laana.
Ndio.
Anaendelea kusubiri majibu, nimefanya application, nataka kwenda nikafanye kazi kwenye kampuni ya kusindika kitu fulani, haitwi kwa sababu ya laana.
Haitwi laana.
Tunasomesha watoto hawapati kazi kwa sababu ya laana.
Ndio. Laana.
Mtoto ana elimu kabisa, ana vigezo kabisa, lakini hana kazi.
Ndio. Kabisa. Hana kazi.
Laana. Amelaniwa anapoingia, amelaniwa anapotoka.
Toka. Yes.
Unanielewa? Lakini wazee mnanielewa?
Tunakuelewa mtumishi. Ninakuelewa.
Wazee wananielewa?
Wazee naelewa.
Wazee wangu mnanipata? Lakini Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Utalaniwa, nimalizie swala laana, tuendelee mbele.
Amen. Amen, amen.
Malizia mstari huo.
Mstari wa 19. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Utalaniwa uingiapo, utokapo.
Bwana atakuletea laana na mashaka na
Bwana atakuletea nini? Laana na mashaka na kukemewa.
kukemewa katika yote utakayoyatia mkononi wa.
Katika yote utakayatia mkono wako kuyafanya.
Yes.
Utakemewa. Kile unachotaka kukifanya unakemewa.
Utakemewa.
Kile unachotaka kufanya unakemewa.
Ndio. Kabisa.
Alafu ukiangalia Biblia inasema watoto wako watachukuliwa mchana kweupe.
Kweupe.
Watoto wako watachukuliwa wakatumikia watu wengine.
Mungu.
Unachukua watoto wamechukuliwa wanaenda kutumikia watu wengine kwenye majumba yao huko Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Unamtuma binti yako anaenda kuwa mfanyakazi ya usigelo kule Dar es Salaam. Baada ya kuwa usigelo anarudi na mimba ya bosi wake, kwa sababu watoto wako wamechukuliwa kweupe, wamekuwa watumwa, wanatumikia watu wengine.
Ndio. Ndio. Kweupe. Ndio. Ndio.
Inaumiza.
Ni laana.
Umepata mtoto mzuri wa kukusaidia kazi, anaenda kuwasaidia watu wengine, anapewa 50,000, anapewa 50,000 kwa mwezi.
Yes. Kabisa. Ndio. Ndio.
Alafu kazi anazotumikishwa anafua manguo mpaka hapa.
Ndio.
Alafu huyo mtoto anatembea na bosi wake.
Ndio.
Alafu anarudi anakwambia niko na bosi wangu tunaenda mjini Kariakoo. Unasema mwanangu yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Kumbe mtoto wako anatumikishwa.
Kabisa.
Hivi unanielewa wewe?
Ninakuelewa.
Unanielewa? Lakini yote hiyo ni laana.
Ninakuelewa. Ni laana.
Watoto wanachukuliwa mchana kweupe.
Kweupe.
Binti yako anachukuliwa hata mali haupewi, anapewa mimba, akishazalishwa anakwambia we, hakuna muoaji hapa.
Kabisa. Ndio. We. Ndio.
Watoto hawaolewi kwa sababu ya laana.
Ehe. Laana.
Mabinti siku hizi wengi hawaolewi kwa sababu laana zingine wamejisababishia wenyewe.
Ndio. Wenyewe.
Hiyo ndo tatizo ambayo tunakwambia una uwezo wa kutolewa kwenye laana kwa kurudi kwenye neno, kwenye kusudi.
Ndio.
Lakini najiuliza, unajua kwa nini watu hawasikilizi?
Kabisa.
Nasema hivi, kwa nini nyinyi hamsikilizi?
Ndio.
Kwa nini tunazungumza watu hawasikilizi?
Ndio.
Ziko sababu zinazofanya watu wasisikilize.
Ndio.
Watu wengi tunaongea, naingia hapa, natokea hapa, wasikilizi. Ni kwa sababu, fungua kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 8.
Hawasikilizi. Ndio.
Watu wengi hawasikilizi kwa sababu hizi.
Wa Kristo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Soma, soma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika haya anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Naijua dhiki yako
Najua ziki yako. Mungu anajua ziki yako.
na umaskini wako,
Anajua umasikini ulionao leo, lakini wewe ni tajiri.
lakini u tajiri.
Nisikilize, nisikilize.
Yes,
Mungu anajua kwamba wewe una ziki.
ndio,
Mungu anajua wewe ni masikini, lakini akikuona ndani yako ni tajiri.
ndio, ni tajiri.
Kwa nini? Soma hapo.
Ehe, anasema
Anasemaje? Umesahau?
nani?
Endelea pale mbele, lakini utajiri.
Lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni walokole, nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Changamoto ya kwamba kwa nini watu wasikii, kwa sababu wapo kwenye masinagogi ya shetani.
Ndio ya Shetani.
Masinagogi, kuna watu wanaitwa ni walokole, ni wapendwa, wanaitwa wanaenda mbinguni, lakini hawasemi kweli.
Gogi. Ndio, ndio, hawasemi kweli.
Mungu anakuona wewe ni tajiri, lakini unaishi maisha ya umaskini.
Ndio,
Mungu anakuona ni tajiri, lakini unaishi maisha ya dhiki.
ndio,
Anakuona u tajiri, kwa nini umeketi kwenye sinagogi na watu wanaoitwa Wakristo, wanaoitwa sisi tunaenda mbinguni, lakini masinagogi na tupombe wanatupiamo na uzinzi wako nao na mitaro wanaifurahia, alafu wanakuambia usijali, utaenda mbinguni.
sinagogi. Ndio, ndio, masinagogi wanapiga, wanaendelea kabisa,
Ni sinagogi la shetani.
utakwenda mbinguni. Sinagogi la Shetani.
Si unanielewa wewe?
Yes, nakuelewa.
Ndio maana watu wasikilizi masinagogi.
Hawasikilizi
Biblia inasema unao watu wanaoitwa Wayahudi, lakini sio Wayahudi, wanaitwa Wakristo, sio Wakristo, sio wamejipa majina.
Wayahudi, sio Wayahudi. Ndio, sio,
Biblia inasema unalo jina la kuwa hai, lakini umekufa.
ndio, ndio,
Una jina la kuitwa mtakatifu, una jina la kuitwa Mkristo.
ehe, Mkristo, Kristo, mwili zao baya, Kristo, mwili mbaya mabaya, Ukristo
Biblia inasema walio katika Kristo wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake na matendo yake mabaya. Unapokuwa ndani ya Kristo unausulubisha mwili na tamaa zake mbaya na matendo yake mabaya. Huo ndo Ukristo. Kristo maana yake ni mfuasi wa.
wa
Ndio maana walikuwa wanaitwa wa Kristo, haikuunganishwa, ilikuwa ni wa alafu ni Kristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Kristo haikuunganishwa. Kristo wa Kristo, ndio
Wafuasi wa Kristo wameachana na dunia na tamaa zake.
zao.
Unanielewa?
Yes, na kuelewa mtumishi,
Lakini na kujua utaji. Mungu akikuona anaona ni tajiri, anaona ni mhubiri, lakini umekaa kwenye sinagogi ambayo hata kushuhudia watu ushuhudii, hata kuhubiri uhubiri, unazidi kuangaliana vyeo, sini na nini.
utajiri ndio ya Shetani. Yes, ndio, ehe, ehe, Gogi,
Kwa nini? Sinagogi. Ndio maana usikii.
ndio.
Nataka usibuke masikio wewe mama, usikie Injili.
Yes, sikia injili ya kweli.
Baba, kwa nini hutaki kusikia? Ni kwa sababu umeketi kwenye sinagogi, umeketi huko na umeaminishwa ya kwamba ni mwenda mbinguni.
Yes, sinagogi ya Shetani. Ndio, ndio,
Mbingu ya nani? Mbingu waendagi hivyo.
ndio, ndio, ndio
Narudia tena unisikilize. Mimi naongea na mmoja. Mimi nimetumwa kwa watu waliokusudia kubadilika.
kabisa,
Mimi nimetumwa kwa watu ambao wanadhamiria kumtaka Mungu.
ndio, ndio,
Naongea na wewe, siongee na watu wote, naongea na wewe unayenisikiliza.
ndio.
Nisikilize, mbingu ni ya mmoja mmoja, mbingu ni ya mmoja.
Yes, mmoja, ndio,
Shetani ameleta vitu vinavyoonekana kwa macho.
kwa macho,
Biblia inasema vinavyoonekana kwa macho ni vya kitambo tu, visivyoonekana vyadumu milele.
ndio, ndio,
Sasa shetani ameleta masinagogi makubwa, yana marumaru, yana majengo mazuri.
ndio, masinagogi, ehe, ehe, ndio, hakuna, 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 amina, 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 hakuna, ndio, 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 hakuna kubadilika.
Kaangalia kinachoendelea pale, hakuna maombi, hakuna ibada, hakuna neno la kweli. Tunashindana stepu, tunashindana nyimbo, tunashindana nyimbo, tunashindana mivao. Huyu atavaa mpasuo hapa, huyu atavaa hapa. Tunashindana kwenda kanisani, tunashindana kumiliki wake, tunashindana vyeo. Hakuna kubadilika, ni masinagogi ya shetani.
Sinagogi ya Shetani.
Si unanielewa wewe?
Yes, kabisa.
Natamani unielewe peke yako, hata wewe mama.
Nakuelewa,
Ukinielewa wewe, familia yako ikibadilika inatosha.
inapona.
Dunia ya kwanza waliokoka familia moja, nisikilize wa baba, iliokoka familia ya Lutu na watoto wake wawili.
Ndio, yes, moja, ndio, ndio kabisa, ndio.
Dunia ya kwanza waliokoka familia moja, Nuhu na Lutu, Nuhu na watoto wake tu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaokoa familia yako tu akaangamiza kibande yote. Yaani ukisikia wewe inatosha.
Yes, inawezekana,
Nasema hivi, ukisikiliza peke yake inatosha.
inatosha. Amina, ndio,
Yaani wewe ukinielewa, ukaamini Injili inatosha.
Wazinzi, praise yenyewe, kikundi cha kusifu na kuabudu, ndio
Wapigaji wa vyombo, walevi, wapigaji wa vyombo, angalia maisha yao, hawana utu, hawana utu wa Mungu ndani. Kaangalie, alafu wanasema tunaenda mbinguni. Unaenda mbingu ya nani wewe kijana?
ya nani?
Wewe baba nakuuliza, unaenda mbingu ya nani?
Ya nani?
Usipobadilika hii injili tunakuambia utahukumiwa wewe, si tumenawa.
Ndio tumenawa,
Tumenawa. Wewe mchungaji, kiongozi wa dini, usiwaambia kweli, una adhabu kubwa, utahukumiwa kwa sababu umewajaza watu ili waendelee kupokea sadaka, uendelee kununua magari, uendelee kununua pikipiki na kusomesha watoto shule za gharama, alafu watu wanaendelea kufa na vizambi.
ndio kabisa, ndio, ndio, ndio Ehe, ni kweli kabisa.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa,
Mabinti wanaziniana, wanaume wanaziniana, wanaolewa bila utaratibu, wanaishi hivyo.
ndio mtumishi, ndio mtumishi,
Yani ni kama jamii ambayo haieleweki, alafu wewe kiongozi wa dini unafurahia.
haieleweki, ndio.
Endelea mstari wa 12. Jambo la pili, kwa nini watu wasikilizi? Kwa nini hapa naongea kuna watu wengine wanacheka tu? Unajua ni nini? Jambo la pili, 12.
Aha.
Kwa nini unajua wanisikilizi?
Mstari wa 12,
Na wanacheka, wanaona ni kama mpuuzi anapoteza muda. Ni kwa nini?
ndio,
Ndio nataka nikupe sababu. Sababu ya kwanza, mmeketi kwenye masinagogi, hamuambiwi kweli.
ndio, ndio,
Na mmeambiwa ukitoka kwenye dini yetu utapatwa na mabaya, ukitoka kwenye dini yetu hakuna kitu, ni uongo wa shetani.
ndio,
Mwamini Kristo, hata ukiwa unasali milimani sawa, hata ukiwa unasali porini sawa, maada umekimbia dhambi, umekimbia nasa za dunia, umeachana na aina yote ya dhambi, Mungu anakuona.
ndio, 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 anakuona.
12 nasemaje?
12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali.
Nasemaje? Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo. Pergamo ile ilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa la mseto.
Yes,
Hebu sema kanisa la mseto.
ndio kanisa la mseto,
Ni kanisa ambalo liliungana na mataifa, liliungana na watu wa dunia, likafunga ndoa na mataifa.
ndio, ndio, yes,
Hicho ndicho kisema kwa malaika wa kanisa la Pergamo, malaika wa kanisa lilofunga ndoa na mataifa.
ndio,
Ni kanisa linasali na watu ambao wamekubali kuingia, lakini hawataki kubadilika.
hawataki kubadilika,
Kanisa ni sawa na hospitali.
ndio,
Mgonjwa anapoingia hospitalini anatakiwa apone, asipopona anatakiwa afe.
ndio, ndio,
Narudia tena unielewe, kanisa ni hospitali.
ndio tena,
Mgonjwa akiingia mle kuna mawili, kupona au kufa.
ndio,
Ukiingia kanisani kuna mawili, kuacha dhambi au kuondoka.
ndio, bado, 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 ndio, ndio, kabisa,
Narudia, hujanielewa wewe. Unafiki, hujanielewa wewe. Natamani mtu mmoja nielewe jioni ya leo. Natamani baba mmoja nielewe, mchungaji mmoja nielewe. Natamani kiongozi mmoja wa dini nielewe.
kabisa, ndio, ndio, kabisa, ndio, ehe, ndio, ni sahihi, ndio, ndio, ehe, ehe, ndio, ndio, ya ulevi, ndio, ya uchawi, ndio, ndio, ndio,
Kanisa ni hospitali. Kanisa ni hospitali. Unapofika hospitali unapima ugonjwa. Wakikuona na malaria wanakupa dawa ya malaria. Wakikuona na typhoid wanakupa dawa ya typhoid. Sasa unapofika kanisani, wakikuona na uzinzi wanakupa dawa ya uzinzi. Wakikuona na ulevi wanakupa dawa ya ulevi. Wakiona ni mchawi wanakupa dawa ya uchawi. Ukiona umeenda hospitalini wanakuambia kaa tu, tutakutibu wewe, afu wamekupa kipanda. Hiyo sio hospitali, kimbia.
kimbia,
Ukiona umeenda kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hakuna kushinda dhambi, na dhambi hazizungumzwi tena kinagaubaga.
ndio, wa pili, hakuna kushinda dhambi, ehe, ndio, sio kanisa, ni sinagogi la shetani, la shetani, ehe, lazima, ndio, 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 kanisa la kweli, ndio, wanapambana kuiacha dunia, ndio, ehe, wanatibu wagonjwa, wakishindwa, ndio, nenda, ndio kabisa, eh, ehe, nenda China, yes, ndio, wameshindwa, ndio, ndio, hamia pengine, ndio, eh, njoo, ndio, ndio,
Hilo sio kanisa, ni sinagogi la shetani. Kanisa la kweli lazima uwe na bubujiko la kuacha dhambi, la kuacha dunia, la kuacha anasa. Kanisa la kweli wanashinda dhambi, wanapambana kuiacha dunia. Leo ndio kanisa la kweli, hospitali ya kweli, wanatibu wagonjwa. Wakishindwa wanakupa referral, wanakuambia nenda hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa au Muhimbili. Wakishindwa Muhimbili, nenda China, nenda India, nenda Ujerumani. Wameshindwa. Nami nasema hivi, kama umeshindwa hapo, hamia pengine. Umeshindwa kuacha mitala, hebu hamia kanisa lingine. Hebu njoo tuone mwaka mmoja utaisha hujaacha mitala wewe. Kama tutakupigisha maombi ndani ya wiki mbili hujaacha mitala wewe.
ndio,
Kama tutakuombea ushinde kuacha uzinzi, njoo tuone huyu Yesu tuliye naye hawezi kubadilisha.
njoo, njoo, njoo kwa Yesu na kuelewa mtumishi wa Bwana.
Hivi unanielewa ninachokisema? Ukisali mwaka mmoja unaambatana na sisi, hujaacha dhambi zako, hama, ondoka tu, kwa sababu umeshindwa.
Ehe, ndio, ndio, hama,
Nakwambia hivi, tumeshindwa. Yaani mchungaji anakuwa ameshindwa, hiyo hospitali dokta ameshindwa, sio mtaalamu, sio mtaalamu.
ndio, ndio, eh, kabisa, kabisa, Yesu, yes, ndio, ehe, kabisa, kukamata, ndio, na ile hamu, ndio, na ile tabia inayotembea kwenye damu, ndio, ndio, aibe, azini, ehe, ehe, akaleo, ndio, inageuza, ndio, yes, unabadilika, kiumbe
Lakini tunaye dokta wa madokta, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye akiingia ndani, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uwezo wa kukamata nyama na mifupa mifupa, na ile hamu na ile hasira na ile tabia inayotembea ndani ya damu ili kumfanya mtu atende uovu, aibe, achinje, kumfanya mtu akazini, akalewe. Neno linapokuja linageuza utu wako wa kale, unakuwa utu mpya, unabadilika, unakuwa kiumbe kipya. Ya Klabu. Nimesoma mimi mpaka elimu ya juu nimesoma. Unayeniona hapa nimesoma. Kama tunasema nimesoma na ligi elimu nakupa pole.
Amen. Ndio.
Kama kwa waliosoma na mimi nimo.
Ndio.
Yule mwenyewe anasema nilikuwa nafanya naye kazi.
Ndio.
Niliacha naye muda mrefu nikaenda kusoma, nikaenda kuongeza elimu Mwanza, St.
Ndio. Amen. Ndio.
Augustine University of Tanzania.
Ndio.
Mwanza.
Ndio.
Nikaenda kusoma huko.
Ndio.
Lakini nilikuwa natumika na dui, napeleka watu kwenye night club.
Ndio.
Napeleka wadada, napeleka wanaume, wanaenda kwenye club kucheza muziki, alafu mimi nipate hela.
Ndio. Amen.
Na unajua night club watu wanavaaje?
Ndio.
Na unajua night club kunaongozana nini na uzinzi.
Ndio. Na uzinzi.
Sasa jiulize kama nilikuwa nawapeleka huko night club na mimi nilikuwaje?
Ndio.
Si unanielewa leo?
Nakuelewa.
Lakini ukiniona unasema kwa kweli Mungu anatengeneza.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia hapo tuondoke.
Amen.
Malizia.
Amen. Amen.
Muda unaenda tuondoke.
Amen.
Anasemaje?
Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi, Kiti cha enzi, Kiti cha enzi.
Haya ndiyo anenayo Yesu. Yesu Kristo. Na pajua ukaapo ndipo penye nini? Penye nini?